Tanzania tuna bahati. Nasema tuna bahati kwanza kwa sababu ya ukubwa wa nchi yetu. Hivi karibuni tumeambiwa sasa Tanzania tumefika milioni 55. Wapo waliosema kwamba kwa nini milioni 55, tunazaana mno. Mimi nasema tuzaane zaidi. Nchi ya Uchina ina watu bilioni 1.3. Na ndiyo maana Uchina sasa hivi uchumi wake uko juu. Lakini mnapokuwa wengi mnakuwa na sauti hata kwenye bloko mlizonazo. Sisi tuko kwenye bloko ya East Africa Community. Sisi tuko milioni 55. Idadi ya watu wetu ni sauti tosha katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Sisi ni wanachama wa SADC. Ndani ya SADC watu wako zaidi ya milioni 400. Ndani ya Afrika Mashariki watu tuko milioni 165. Milioni 55 ni Watanzania. Hii bloko inatupa nguvu. Kinachotakiwa ni sisi Watanzania tuchape kazi. Swala si kuwa wengi, swala ni namna gani hao Watanzania wengi wanashiriki katika kuleta maendeleo ya nchi yao. Nchi ya Denmark ina watu milioni 5, lakini kwa sababu ya uchapakazi wao wamekuwa wakitoa misaada mpaka kwenye nchi kama Tanzania ya watu milioni 55. Kwa hiyo jukumu letu tulilonalo, ndugu zangu, tusiogope kuwa wengi. Tukubali kuwa wengi, lakini wengi wanaochapa kazi. Hata kama tungekuwa milioni 1, kama hatufanyi kazi tutalia tu njaa, tutalia tu vyuma vinatubana.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.